Mtazamaji wa Manara TV, nikukaribishe katika moja ya interview na ndugu yangu Nazareti Upete kutoka TBC. Nazareti, mambo vipi?
Ya mimi alhamdulillah namshukuru Mungu.
Poa kabisa.
Niko vizuri, niko sawa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe leo.
Mimi pia nimefurahi sana kuona mnafanya kazi nzuri ya.
Sawa sawa.
Ya.
Simba Sports Club inamenyana na Wydad Casablanca, mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali. Unautazama mchezo huu utakuwa mchezo wa aina gani, Nazareti?
Pengine ni mchezo wa ndoto zaidi kwa wanasimba wengi kwa sababu unavyocheza na bingwa mtetezi, yani bingwa mtetezi popote alipo anafuatiliwa pengine kuliko timu nyingine nyingi sana. Yani ukizungumza michezo mikubwa ni pamoja na huu, kwa sababu ukiutoa Waraja na Ahli labda na Esperance na Kabili, huu ni mchezo mwingine kwenye ligi ya mabingwa ambao una mvuto zaidi. Na mvuto ni kwa sababu unachezwa kwenye uwanja wa Mkapa ambao umekuwa mgumu sana kwa timu nyingi ambazo zinakuja na title kubwa kucheza kwenye uwanja kama huu. Kwa hiyo ni mchezo fulani ambao kihisia umegawika katika maeneo kadhaa. Kwanza eneo la ubora ambalo Wydad ni bora kuliko Simba, lakini eneo la pili ni kimbinu ambalo Simba na mbinu ambayo amekuwa akiwasumbua sana timu hizi zinazotoka ukanda ule wa Afrika Kaskazini. Lakini eneo la tatu ni eneo la fikra za kawaida ambapo ni kufikiria kwamba watu wapo kwenye uwanja wa Mkapa ambao una atmosphere tofauti, kwenye mechi ya tofauti, mechi yenye matarajio makubwa, lakini pia yenye matumaini pengine kuweza kumpa mnyama mwanga mzuri wa kule aendako. Baada ya ndoto ya muda mrefu ya robo finali kutoka pale kwenda nusu finali, safari inaanzia leo. Ni lazima dhahabu yoyote ipite kwenye moto. Moto wenyewe ndio huu, kucheza na miamba kama hawa. Kama unamfunga huyu, maana unaanza kujipa sifa za kuwa bingwa. Huwezi kupata sifa za ubingwa bila kuwafunga mabingwa. Ni lazima ufunge mabingwa ili uwe kwenye sifa za ubingwa.
Tunaposikia Raja Casablanca, tunasikia Wydad Casablanca. Tofauti yake nini hapa Nazareti?
Tofauti yao ni ndogo. Unazungumzia Wydad, unaizungumzia timu bora ya muda wote wa Morocco. Raja unaizungumzia timu bora ya muda wote ya Morocco, licha ya kwamba ina mataji pungufu kuliko klabu ya Wydad. Lakini mafanikio yao kwenye karne ya 20 yaliwafanya kushika nafasi ya tatu barani Afrika nyuma ya Al Ahly pamoja na Zamalek. Lakini ukizungumzia Wydad unazungumzia bingwa muda wote wa Morocco, mataji 22, unazungumzia Champions League 3, lakini pia unazungumzia timu ambayo kwenye miaka mitano ya hivi karibuni imecheza nusu fainali 4 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni timu kubwa, ni timu ambayo bingwa mtetezi, ni heavyweight, ina sababu nyingi za kukupa ubora huu. Lakini pia unazungumza timu ambayo imetoa wachezaji watatu moja kwa moja kwenye kikosi chake walioenda kucheza vyema kwenye michuano ya kombe la dunia na kuisaidia Morocco kufika nafasi ya 4 kwa mara ya kwanza. Lakini pia unaizungumzia timu ambayo imetoa kocha bora aliyeenda kuipeleka Morocco kwenda nafasi ya 4 kwenye michuano ya World Cup. Ukimzungumza fullback wa kushoto Atiati Allah, lakini pia ukiwazungumza kwenye viungo pale wachezaji walionao leo kuna urejeo pia wa mshambulizi wao wa pembeni Masahir. Nafikiri ni moja kati ya kitu ambacho watakuwa wakifurahia sana kwa sababu wachezaji wao wote wa msingi ambao walikuwa wanawahitaji wanarejea kwenye upande wao. Kwa hiyo ni timu ambayo imetimia. Kusema ule ukweli, barani Afrika ukizungumza 5 stars lazima utazungumza Al Ahly, utamzungumza Wydad, labda utamzungumza na Raja kidogo kwa siku za karibuni amerudi kwenye ubora wake, lakini ni timu chache ambazo zinaweza kushindana na Wydad.
Ipi nafasi ya Simba baada ya kumaliza mchezo wa leo?
Ninachokiamini si ubora pekee ndio huamua mechi. Kuna nyakati ambazo unaweza ukawa na quality kubwa na ukapoteza vile vile. It's all about 90 minutes approach. Tuna 90 minutes za kutazama ni wapi ambapo pako bora kwa Simba, ambapo ni uwanja wa Mkapa. Mara zote Simba kwa kwenye uwanja wa Mkapa ni promising team. Yaani haijalishi atafungwa atashinda, lakini inakushawishi uende ukaifuatilie kwa sababu una uhakika inaweza kafanya kitu. So dakika 90 za leo ndio dakika 90 bora zaidi kwa Simba, kwa sababu uwanja wa Mohamed wa tano kwa siku za karibuni hauoneshi dalili ya mtu yoyote ambaye anatoka ukanda huu kwenda kushinda. Kwa hiyo ni pagumu. Kama ni pagumu, ni lazima watumie vyema mchezo wa hii leo, wapunguze makosa, wapunguze pia mipira ya juu ambayo haina sababu, yani kupeleka mipira mingi ya hewani, kwa sababu hawa jamaa aerial wako bora kuliko Simba, lakini pia wanatumia mipira hiyo kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo naamini kama kutakuwa na ufanisi katika matumizi ya nafasi, kama kutakuwa na ubora katika Rahisisha mchezo, kufanya mchezo uwe rahisi kwenye hali ya hewa kama hii ya mvua. Ni bahati mbaya kidogo jua haliwaki, maana wao unaweza kusumbua sana kwenye jua, lakini kwenye baridi kama hivi ni sehemu ambayo wanaweza kawa comfortable sana pia kucheza.
Asante sana Nazareti.
Shukrani sana.